Karibu kae.
Asante.
Vipi mama, hajambo?
Hawajambo tu, wanakusalimia.
Ah, asante asante. Karibu.
Haya kina Damtu wako wapi?
Ah, wametoka. Hujakutana nao hapo njiani?
Sijawaona.
Wametoka wameenda mjini.
Hata kunadhia basi.
Wapita tu wao kwa wewe. Itakuwa yamewapita.
Ndo wamenikimbia. Ah, basi mimi hata sikai sana. Si unajua kule nyumbani mama nimemwacha peke yake, itabidi niende nikamsaidie kazi.
Ina maana kwa shoga zako hawapo tena ndio unaaga unataka kutoka uniache peke yangu. Kaa hapa angalau tuzungumze mawili matatu.
Nitakaa.
Hivi tosha maliza kusoma?
Nishamaliza kusoma. Nipo tu nyumbani namsaidia mama kazi.
Mchumba ushapata?
Bado.
Ah, tu
Kwani ni mama?
unaonaje kwa mkwe wangu?
Mkweo?
Ndio.
Kwa nani?
Si kwa hali.
Mama Ali msomi. Tanchakamie, wasomi si utaka wasomi wenza wao.
Ndio nikutaka mie mamake, basi ujue atakutaka tu naye.
Sawa mama.
Ukubali? Tafurahi. Tafurahi sana. Tunajua tu nimependa tabia yako. Tuna heshima, umetulia, nimependa kweli kweli.
Sawa basi mimi nakwenda zangu.
Ah, kwa hiyo haya, karibu. Karibu kwa. Ah, salimie mama.
Haya.
Mtu mzima unajua hamshindikizi mtoto. Kwa hiyo karibu.
Kaa najua miguu inakuuma.
Jambo. Njoo mara moja. Njoo na wewe mwenzio yuko. Kazi kufuga uvivu tu kulala.
Nimechoka kama nini? Nasemaje?
Hivyo nataka nikupe ripoti hapa story.
Kwa story wewe, unazipata wapi za story? Kutamo ndani.
Na kila siku story story. Hata kama kila wakati nimo ndani ni story za kupendenia wanangu mimi haziishi baba.
Haya, tupe.
Alafu jana mnajua nyewe mmenikera mwenzenu mmeondoka hamjamwambia.
Basi tulipofika kule mjini, si unajua mimi nishaanza kwenye yale maduka tena tu nini tuchague. Basi najiona mwepesi, kumbe tu sijamwambia.
Hmm.
Tumesahau asante.
Alikuja mama wako wapi? Nikamwambia ameenda mjini, ndo hajaniambia.
Nikamwambia labda itakuwa wamesahau kwa sababu basi nikaona vibaya, maana yeye tu kila wakati Damtu vita Damtu, basi ndio na tabu.
Mama naye unavyompenda tu, jana moja tu tumekuwa tuhukumu.
Tu anampenda mtoto, nampenda yule, nampenda kweli kweli ndani ya nafsi yangu. Tu ana heshima yule mtoto mstaarabu, kila tabia nzuri anayo. Kwa nini mnaona tabia nzuri kweli?
Hilo kweli.
Nyinyi mnampenda kwa nini?
Ndo shoga yetu, tushakuwa ndugu, tunampenda sana.
Mnampenda eh? Sasa mnaona jaka ifi yenu.
Wifi yetu tena kwa kakali.
Ndio.
Lakini mama, sisi wenyewe tulikuwa tuna wazo hilo hilo, lakini tunahofia kukwambia mama yetu. Maana utakuja kutambia kwa shoga yenu, sijui hivi. Tukaona madhali mwenyewe shaamua, hatuna tatizo.
Basi kama ni hivyo mimi basi ndo nishai. Tena nishamwambia.
Huyo tu.
Nishamwambia.
Semaje?
Kasema mama mimi yale atanitaka, ali msomi yule, msomi kwa msomi mwezi, nikamwambia atakutaka. Wakati nishamtaka mimi mamake, basi naye atakutaka.
Na mawifi pembeni. Yo.
Mwenyewe shamwambia.
Hapa nimepanga mashauri, nije nimwambie wale tumsikilize.
Ili jike letu liingie mwana tukitawala nakwambia.
Wala.
Tena pande wiki pale shoga.
Ali.
Naam.
Baadaye na shida kidogo tuzungumze.
Muhimu sana mazungumzo au ya kawaida tu?
Muhimu.
Basi mwite Damu. Sikiza. Hebu nionyeshe baadaye nataka kabisa.
Damtu alikuja, nimemwita.
Kaya pale. Ananyosha nyosha kidogo. Ah, na. Vipi?
Salamu.
Lete mpya.
Nimekuita Ali mwanangu. Ali, sasa ushakuwa mkubwa mwanangu.
Ndio.
Kwa sasa wewe ndo kichwa cha familia hii. Kwa sasa wewe ndo tegemezi la familia hii.
Ndio.
Sote ndani ya nyumba hii tunakutegemea wewe.
Sasa.
Toka babako alipofariki, sawa? Sawa. Kusudio langu kubwa sana nililokuitia hapa Ali, uoe. Na nishakutafutia mchumba baba. Mchumba huyo mzuri, ana heshima, ana sifa nzuri Mwenyezi Mungu kamjalia. Na mimi nitapokutajia basi na wewe mwanangu utampenda.
Sasa ma kuna haya masuala mengine sasa sio ya kuzungumza. Kwa sababu gani unajua? Huwezi ukakurupuka tu ukaniambia masuala ilikuwa uniite tuzungumze vizuri afu ndipo tufikie masuala maamuzi mengine.
Ndio nimekuita leo tuzungumze, tupange hapa baba. Ndio leo.
Hata kama ni hivyo, sasa masuala ya kuchagulia na mchumba, masuala ya nini au masuala gani? Mimi sielewi.
Kitu gani unachokiona kigumu mwanangu?
Mimi masuala
Kama mchumba mimi nimekuchagulia mchumba mzuri tu, ana sifa zote. Na mchumba mwenyewe nafikiri nikikutajia tu mwenyewe utampenda. Hana nini mchumba yenyewe? Tua.
sasa ma wewe tu si kama mfano ndugu yangu tu ndani.
Tutapokuwa uzuri kwa sababu ushamzoea. Hii nyumba ile mtoto kishaizoea sasa.
Hata kama ni hivyo, wewe unafikiria heshima itakuwa iko wapi? Heshima hamna. Anapita huku anazunguruka huku. Sasa masuala ya kuchagulia na mchumba, masuala ya nini au masuala gani? Mimi sielewi. Ni vizuri kwamba mwanao unanipenda, unanitengenezea mazingira mazuri, lakini swala la kuoa mimi nahisi bwana sijawa tayari bwana. Bora ungeniacha kwanza nikajipanga, nikajitengenezea mazingira.
Huja tayari kwa nini mwanangu? Eh?
Sijajipanga mimi bado.
Ujipange nini yani? Kama kazi unayo, kama nyumba ndio hii kubwa tu katuachia mali babako. Au hata inawezekana mimi nikahama nikakuachia wewe ukiwa na mkeo ndani. Au mimi nakutafutia mabaya?
Sio hivyo, unajua kuwa na nyumba nzuri, kuwa na nini sio vitu vya msingi.
Eh.
Cha msingi wewe mwenyewe tukishajiandaa vizuri basi. Kwa hiyo maana si bora uniache kidogo, alafu tutakuja kuzungumza vizuri.
Nikuache nini mwanangu?
Sawa, ndio hivyo kama ninavyokueleza. Nitapokuwa tayari mimi nitakuja kukaa tutazungumza tufanikishe hilo swala. Sasa hivi bado.